Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. So I'm here to request for an online rescuing mission of one of our sisters ambaye anafanya kazi Saudi Arabia, anaitwa Jelda Biticha. Akona 3 months, amekaa Saudi Arabia for only 3 months, but things are not working out for her. Na mi naambianga watu it is good to try before dying. Afadhali tu jaribu kutafuta msaada before kitu yote mbaya ikupate. So huyu msichana alienda Saudi Arabia, ndiye amemaliza miezi 3. Lakini ile nyumba aliingia alianguka kwa mikono ya mabosses wabaya. If you are watching me, just say hi because naweza taka hizo comments zenyu so that I can pin the numbers there. So au maboss wanamfanya anafanya kazi for 20 hours, 20 hours non-stop. Anaamka saa 11, analala saa 8 ya usiku. Ninajua sio kila mtu, lakini watu wengine ni bahati mbaya wanaangukia. Sasa like Jelda, tangu aingie kwa hiyo nyumba anaamkanga saa 11 asubuhi, analala saa 8 ya usiku. Kukula ni shida, hawezi kula. Anakula, kama ni kukula atapewa chakula yenye imeganda, kama ni mchele imeganda ndiye atakula once in a while, but most of the time yeye ni anafanya kazi like amelemewa. Na huyu bosi wake alinunua laini ya Saudi akampatia, lakini akadivert. So hiyo laini ukipiga ni madamu wake anachukua, yeye hawezi chukua. Yani amepewa kama mfano, like hana communication, hana hajakuwa connected, maybe akuwe na wifi. So kama anataka kuongea ni apate tu credit ya Kenya aongee mara moja na hiyo story ishe. So the last time aliongea, bosi wake alikuwa ameenda vacation, sijui ni vacation hizi sherehe, walienda sherehe ya Idi, wakamwacha kwa nyumba. She stayed in the house 5 good days without food. Ati ana survive na maji ya tap tu, maji ya tap tu. So wakati mama yake alimwekea credit, that is when she reached out to me, akaniambia like, "Mom, tafadhali nisaidie, this is what I'm going through." Alifungulia audio akaelezea kitu anapitia, akaniambia yeye siku zote hata kukula kwa hiyo nyumba ni shida, saizi ameachwa peke yake without food. So nilijaribu kuongea na bosi wake, bosi wake akasema, "Oh, Jeddah is fine, ni simu yake imeharibika, atakuwa connected," which was a lie because alitumia simu yake kunieleza. Alinunua data ya Kenya akaweka roaming, akatuma audio. So wakati nilimuuliza kama aliongea na ofisi, ilichukua one day ndiye akakuja kujibu kwa sababu ya kuhangaika na credit. Akasema wakati aliongea na ofisi zake zilimwambia yeye mwenyewe aambie bosi wake amrudishe nyumbani. So hii ofisi ilimpokea ya Mahara Resources Company, ni ofisi kubwa sana Saudi Arabia by the way. But wow, they don't care kama utakufa ama utakufa because wasichana wao wamekufa sana wa hiyo kampuni. Wow, I think kama mnakumbuka kuna kesi tulifanya ya yule msichana Winnie mwenye alikuwa Kemboi, alienda kwa ofisi zao, wao ndio walimuua hiyo kampuni, wao ndio walimrushanga kutoka juu ya ghorofa akapasuka. I think this is the company. So hii company ukiwa na shida kama we ni maid wao, they don't care. Wanasema kazi yao ni kupokea wasichana, sio kuwarudisha kwa ofisi. So this lady anaendelea kuhangaika na huyu bosi wake sasa hawezi, yani ni kama wamefika tu, like ni kama wako na intention mbaya na yeye ya kumtesa. Because kama unafanyia mtu kazi, hata kama kazi ikuwe ni mingi na unapewa chakula, unajua ina make sense. But she's working without food. Kama atapewa chakula, atapewa mchele imeganda once in a while, na ni miezi 3.
Na kuna miezi ingine 21 months ndio amalize 24 months contract, which itakuwa ngumu kwake. So nilikuwa naomba tu watu wa The Lucky Mum family tujaribu tusaidie Jelda. If you are watching, I want you to tap hapa hivi uandike hi, niweze kuandika namba zao ma agents wake, because sasa watu wanaogopa because ni kitu ya, yani mimi mwenyewe alikuwa anaeleza akilia mpaka nikasema kweli huyu msichana amekapitia. Ofisi yake ya Kenya inaitwa Fregis. Hiyo ni hiyo ofisi mimi nimeisikia saa hii. Inaitwa Fregis ya Henry Kariuki. Nataka tu, if you are watching, just say hi to me. Nijue unaniwatch ukiwa wapi, then niweze kupin numbers kwa one of the comments. So if you are watching, just say hi first. Nimeandika hi. Vayo anasema Mungu aingilie kati. Wacha niandike comment yangu hapa kwa Violet Muchama. Nataka tu tujaribu tuambie hao mabosi wake waachilie huyo msichana, because now Mahara company, they will not help her. Wamesema wao walikuja, wao kazi yao ni kuchukua wasichana wawapeleke kwa bosses, sio kurudisha wasichana kutoka kwa bosses. So wanaambia msichana yeye mwenyewe aambie boss wake amrudishe Kenya, which is not good. So nataka munitafutie mtu anaitwa Henry Kamau wa Fregis Agency Kenya. Wasaidie msichana wao. Inaitwa Fregis Agency Kenya. Agent wake anaitwa Henry Kamau. Henry Kariuki, na namba yake ni 0723 0723 620 798. Akona namba mbili. Huyu ni agent wake. Nitapeana namba ya agent na namba ya director, na akona namba ingine 0728 485 079. Alafu tuko na director wao. Ni kung'ang'ana tu tujaribu. Sometimes kupiga nduru inatusaidia. We can save a life. Director wao ni 0711 0711 635 635 711. Huyu ni director wao. Na nataka hii ni namba yenye nimepeana ni ya agent wake wa Fregis Agency, anaitwa Henry Kariuki, 0723 620 798 ama 0728 485 079. Director wao ni 0711 636 811. Waambie msichana wenu anateseka Saudi Arabia, what is the way forward? Na hizi namba zingine napeana ni ya bosi wake, bibi na bwana. Namba ya bosi wake ni +966. Hao watu ukipiga, tell them to release Jelda because they are mistreating her. +966 554 238 891. Hiyo ni ya baba. Na bibi yake ndio hiyo, namba yake, namba ya bibi ndio hiyo. Ya baba nimesema ni +966 554 238 891. Namba ya bibi ni +966 55 11 81 86. Aya, Mahara Agency ndio hao wanasema hawataki kusikia stori zake, aambie bosi yake amrudishe nyumbani. Mahara Resources Company ya Saudi Arabia, wanasema yeye aambie bosi wake amrudishe nyumbani. Kazi yao sio kupokea wasichana kutoka kwa tajiri, ni kuwapokea kutoka Kenya wakiwapeleka kwa matajiri. +966, hiyo ni Mahara Agency, 536 518 341. Hiyo ni Mahara Resources Company. Wanasema hawataki kumrudisha kwa ofisi, waambie bosi yake amrudishe nyumbani, na wao ndio walimpokea.
So inaonyesha some people are dying out of negligence. Watu wengine wanakuwa neglected. +966 504 10 4201 4201. Let me pin this number. Nimepin. Mwangi anasema mami msaidie tu jamani. That is why tunang'ang'ana tuone kama tutamsaidia huyu msichana. Na hata ukimuona, by the way, ni nini? Let me share her link hapo kwa Dorcas. Hata ukimuona afya yake imedhoofika sana. I'm wondering, by the way, nimeshare link yake hapo. Afya yake imekuwa mbaya, amelea ya kutosha, ni mgeni. By the way, ukiwa mgeni Saudi Arabia, things can turn upside down. Hadi unashindwa nianzie wapi. Sasa anang'ang'ana lakini ameshindwa. Anang'ang'ana ameshindwa. Ukililia ile ofisi yenye bosi wake anapiga ofisi wakiongea na huyo madam. Hizo ofisi ni namba nimepeana ni za madam mwingine ako kwa hiyo ofisi, anamwambia fanya kazi ama uambie bosi wako akurudishe nyumbani. Kazi ya mahara ni kuchukua wasichana, sio kuwarudisha kwa ofisi. So meaning hata ukipatwa na shida yoyote, wewe hakuna mtu atakushughulikia, ni wewe na maisha yako. So I'm wondering why hii agency ya Kenya, since hiyo msichana amecomplain ni 3 months, imagine. Familia yake wamejaribu all in vain. Unafanya kazi, uruhusiwi kuongea na familia yako, umepewa laini yenye ni kama toi tu, kwa sababu hiyo laini ukipiga madamu wake ndiye anachukua, amedivert. So meaning hata huyo msichana akiwa na shida hakuna vile atatafuta msaada na hiyo laini yenye alikuwa amempea ya Saudi Arabia, because ukipiga hiyo laini huyo madam anachukua simu. So hiyo sio simu ya huyo msichana. Like ni watu wenye kazi yao ni kutesa wafanyikazi wao, which is not okay. So mi na request watu wa The Lucky Mum Family, ile namba utaweza kuchukua kwa hizi namba zenye nimepeana karibu 7, chukua tu moja, ongea na mwenye atachukua hiyo simu, mwambie tu huyu msichana anaitwa Jeldah Biticha, anafanya kazi for 20 hours, kukula ni shida, aongei na familia yake. Ni kwa sababu inahitaji hata kama unafanya kazi pia ukiongea na familia yako at least unapata nguvu. Sasa yani amekuwa kama mtu mwenye hana mbele wala nyuma. Na anakuambia tu kuna cases za mahara wasichana wake wamekufia hata kwa mabosi wao, cases 2. Kenye wanafanyanga ni kutuma mabags nyumbani, bags ya msichana na simu. Vitu zingine hawataki kujua. So hao watu wenye walipeleka huyu msichana kwa hii agency ya mahara anaitwa Henry Kariuki. Henry Kariuki anafaa kuwa responsible because this is somebody's daughter, anasuffer for nothing. Na mimi bado naambia watu msichoke kutafuta msaada. Mtu usichoke, usingoje uone tu ati unaumia ukiwa umenyamaza. Speak. Huwezi jua who is your destiny helper. Na pia na request watu they keep on sharing this video, at least itasaidia mtu mahali fulani, so that hata ujue tu kama unataka kusafiri na hii agency ya Fregis, because their client is suffering na wao wako comfortable, they are busy looking for new clients. Hawataki kujua huyo msichana hali yake itakuwaje at the end. Wao wanataka tu, wamesema tu kazi yetu ni kupokea maids na kuwapeleka kwa bosses, sio kurudisha bosses kwa ofisi. Sasa huyo msichana atakaa aje for the remaining months, because amemaliza 3 months na hizi 21 atazimaliza aje na hiyo situation? She can't make it because unahitaji kupumzika. Na zile siku za kwanza kwanza kazi unaonanga ni mingi kwa sababu hujazoea. So anafanya kazi non-stop. Akifanya kazi kama anaona ati inaenda kuisha, anarudishwa, arudie, aanza fresh. Haya, hiyo hakuna shida, lakini what about food? Unafanya kazi bila kukula.
Hati hawezi kula chakula fresh kwa hiyo nyumba. Huyo mama kama atampea chakula, atampatia chakula after one day, after 2 days yenye imeganda. Anahakikisha kwanza imeganda ndiye anampatia. That is slavery. That is modern slavery. Because mtu inatakikana hata kama unaenda kufanya kazi umeamua kukuwa mtumwa, unafanya hiyo kazi lakini ina conducive environment. Mimi na request watu wanipigie hiyo simu ya hizi ofisi za Mahara Agency na hao mabosses waachilie huyo msichana wamrudishe nyumbani. If they can't manage to stay with a maid, afadhali wajifanyie kazi yao na waache kutesa huyo mwanadada. Ingekuwa tu ati ni kesi tu ya kutokuwa na wifi peke yake, hiyo ina make sense. Lakini sasa unafanyishwa kazi non-stop. Ikifika tu saa amewekewa alarm saa 11 kamili asubuhi. Kama hatakuwa ameamuka ataendewa amushwe aanze kufanya kazi mpaka saa 8 ya usiku. Alinielezea nikasema hapana, hata kama ni kuvumilia, kuna mengine mtu huwezi vumilia. Please watu wangu na wa request mnisaidie, tusaidie huyo msichana. I'll be happy to see her coming back home. Hata kama atakuja nyumbani akule mchanga ni sawa. Kama hiyo ofisi haipokei wasichana kurudisha ofisi, wamrudishe nyumbani the better, instead ya kumhangaisha. Guys, I just want to thank you for tuning in. Wacha niendelee kung'ang'ana. I have many cases on the ground, but I know with God everything is possible.